Azione nyuso zenu kuwa hazipendezi kama nyuso za vijana hirimu zenu? Basi kwa kufanya hivyo mtahatarisha kichwa changu mbele ya mfalme. Ndipo Danieli akamwambia yule msimamizi ambaye mkuu wa watoashi amemweka juu ya Danieli na Anania na Mishaeli na Azaria, tafadhali utujaribu sisi watumishi wako muda wa siku 10. Yaani anasema hivi, tujaribu tu kwamba hakuna haja ya kuendelea kula nyama hizi ambazo zinatolewa sadaka kwa sanamu, maana zilikuwa kwa Nego ambaye alikuwa ndio mfalme wa nani kwamba hatuhitaji kwa muda wa siku 10 tujaribu uone kama utaona nyuso zetu zimekuwa hivi na hivi basi.
Ndio.
Lakini wakagoma kula kwa muda wa siku 10. Nini kilitokea?
Walikataa.
Baada ya hapo nyuso zao zikaonekana vizuri, mgomo ukaendelea. Sio ukaishia hapo, mgomo ukafanya nini? Ukaendelea. Kwa hiyo historia inaonyesha Biblia kuna watu waliowahi kukataa kula nyama. Wasema wao watakula mchicha, watakula mboga mboga, watakula maharage ambayo hayo mtama.
Mtama.
Wasema haya maharage mnafaka hizo tutakula, lakini vile vinavyopelekwa kwa mfalme, nyama ilikuwa lazima ifanyiwe matambiko kwa sababu inatolewa kwa Nego mungu wao. Kwa hiyo akasema hiyo hapana, hatuwezi kula.
Na kwa nini unafikiria hao vijana walikataa kula hizo nyama? Kwa nini? Kwa sababu huko katika ikulu, wako ikulu.
Sawa.
Nini walipata msukumo wapi uliowafanya wasile?
Uzoefu unaonyesha kwamba kwa sababu walikuwa ni Wayahudi, na kwa sababu walikuwa ni Wayahudi walijua Hesabu 25 na matokeo yake
Aha.
Na madhara.
na madhara. Halafu pili, amri ya kwanza ya Mungu Kutoka 20 inasema usiwe na miungu wengine ila mimi,
Aha. Ndio.
Na usiabudu miungu mingine.
na usiabudu na kuisujudia.
Usisujudie, ndio.
Sasa hii amri tu ya kwanza ile ya Mungu, kusujudu na kuabudu.
Ndio.
Sasa tufikirie, kwa sababu swala la kula chakula lilikuwa linawaingiza kwenye ibada ya kuabudu Mungu mwingine ambao sio wa kwao.
Na kama wangeabudu Mungu mwingine, wangevunja uhusiano na Mungu wao.
Na Mungu wao.
Yaani wangemkosa Mungu wao, asingeendelea kuwa pamoja nao.
Ndio. Ndio.
Mimi nazungumza hivi Bishop. Chakula. Watu watakaoenda mbinguni ni wale waliokuwa makini kwenye chakula. Mungu yuko makini sana na chakula. Biblia nzima ukisoma utakuta mambo ya vyakula. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13, Israeli iligawanyika mara mbili, ikawepo kusini na kaskazini. Kule kaskazini walizama kwenye dhambi kupita kawaida, wakamwacha Mungu, wakaanza kuabudu miungu mingine, wakaanza kuabudu masanamu na mashetani. Mungu akamtuma nabii kwenda kwenye ile nchi, akamwambia nenda uzungumze maneno haya na haya na haya, ukimaliza ondoka, usile chochote kule, kwa sababu chochote utakachokula kule kitakuwa hatari kwako. Huyu mtu wa Mungu akafunga safari akaenda kama Mungu alivyomwagiza katika Wafalme wa Kwanza sura 13. Alipofika akamkuta yule mfalme anafanya mambo yake ya ibada.
Yes sir.
Nabii akasimama akasema maneno aliyoagizwa na Bwana. Yale maneno yalikuwa yanachoma, yanaumiza. Mfalme alipoyasikia alitoa amri, huyo nabii akamatwe mara moja awekwe ndani. Alipokuwa ametoa amri, nabii akamwambia mkono wako hapo hapo ukauke. Ukakauka. Mfalme akaogopa, akabembeleza, akamwomba yule nabii amuombee. Nabii akamwombea. Baada ya kumwombea, mfalme alipoona utukufu wa Mungu na matendo makuu, mfalme kiburi chake kikashuka, jeuri yake na dharau zake vyote vikayeyuka. Kuna maneno haya anazungumza sasa, anamwambia mtu wa Mungu. Mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani kwangu ujiburudishe. Hii ni Wafalme wa Kwanza 13 mstari wa 7. Ujiburudishe. Jamani, kula ni kuburudika, lakini si kila burudiko linakufaa wewe. Lazima uchague ni aina gani ya burudiko unataka kuhusika nalo, ni aina gani ya kujiburudisha huko unakotaka kuhusika.
Ndio.
Kina Danieli walijua kwamba ili burudiko hilo halituhusu, sio burudiko, ni angamizo. Mfalme anamwambia njoo nyumbani kwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahala hapa. Maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia uliyoijia. Mungu alimpa maagizo, fika pale, fanya ulichofanya, usile vyakula vya mahali pale, kwa sababu vyakula vyenyewe vya mahali pale vimeshaharibika. We toa ujumbe, ukimaliza ondoka. Lakini tunaona kilichotokea. Alikutana na mtu anaitwa nabii mzee. Na katika somo hili la kuchinja, hili somo ambalo tunasema inuka, chinja, Ule tuna watu wanaitwa nabii mzee. Anaweza kuwa na umri mdogo kabisa, anaweza kuwa ni kijana mdogo kabisa, lakini ana mawazo ya nabii mzee ya kurahisisha kila kitu, si ule tu. Kwani kuna shida gani?
Tunaita mawazo ya kizamani, mawazo yale ya kimazoea.
Ya nabii mzee,
Mbona tulikuwa tunakula tu.
Ya analogia, ya analogia.
Yeah.
ya mtu aliyekwisha achwa na Bwana. Huyu nabii kijana akakutana na nabii mzee. Nabii mzee alipata habari. Yeye Biblia inasema siku hiyo ya kusanyiko yeye alikuwa hajahudhuria, ila vijana wake walikuwepo kwenye ile ibada, wakaona mambo ambayo nabii kijana aliyafanya. Vijana wakaenda wakamsimulia baba yao, baba, ibada ya leo nabii alikuwepo, amefanya hivi na hivi na hivi na hivi. Huyu nabii mzee akahofia heshima zake zimeondoka. Unajua kuna watu wengine wako tayari kulinda heshima zao, sio kumlinda Mungu. Wako tayari kutetea vyeo vyao, wako tayari kutetea maslahi yao bila kuangalia kutetea imani. Lakini mtumishi wa Mungu Paulo anasema, nimeilinda imani, mwendo nimeumaliza, nimevipiga vita vizuri vya imani. Tunapokuja kwenye swala la imani, anayetakiwa kutetewa, anayetakiwa kulindwa, anayetakiwa kuheshimiwa na kustahili ni Yesu tu na ni Yesu pekee. Masuala ya kuangalia heshima zako, vyeo vyako, maslahi yako kwenye swala la imani unaweka pembeni. Huyu nabii mzee akaona anapoteza heshima. Nabii mzee akaona sasa kwenye mji sitaheshimika. Nabii mzee akaona sasa mimi nitaonekana si kitu. Akatengeneza mazingira ya kumwangamiza huyo ili yeye aendelee kubaki.
Pastor Lemon, unazungumza kwa mafumbo sana. Ungeliweka tu wazi hivi. Mtu yeyote atakayetokea kuanzia sasa akakuambia, tamko si wamelisikia, akakuambia kuendelea kula nyama zilizochinjwa kinyume na imani yako, huyo ni nabii mzee. Mkatalie kata kata. Haijalishi rangi atakayokuwa nayo, mavazi atakayokuwa ameyavaa, anaweza kuwa amevaa suti nzuri, amevaa mavazi mazuri, mkatalie. Huyo nabii mzee alikuwa naye anatoka katika jamii hiyo hiyo, ni Myahudi kama Wayahudi wengine, sio kama alikuwa anatoka nchi taifa lingine. Kwa hiyo anaweza katokea Mkristo yoyote mwenye yale mawazo ambayo Bishop ameita analogia, akakuletea mawazo ya kizamani.
Ya analogia. Na kati sasa tumeingia kwenye digitali.
Akwambia mbona sisi tangu tumekula hatujazurika? Si unajua mambo hayo. Na mimi ni mtu wa Mungu kabisa. Akakupa na viandiko vingine vimechakachuliwa.
Kama wewe
Tena akakwambia mimi ni mzoefu, unajua haya mambo ni ya kisiasa,
Akwambia mbona hapa usomi?
Hakuna tatizo lolote.
haya mambo tusiyapeleke, tusiwe chanzo cha vurugu. Unajua mtu yeyote akishindwa kuilinda imani,
Anageuka kwa mpinzani
atafanya dhambi yoyote. Atafanya dhambi yoyote.
kitabu cha Yuda sura ya kwanza kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 4 anasema, wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii kuandikia, naliona imenilazimu kuandikia kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Imani hii pamoja na kuipokea, lakini kuna hatua nyingine inaitwa kuishindania.
kuishindania,
Maanake kwanza kuitetea, pili kuilinda, kuhakikisha kwamba haibomolewi, haidhuriwi. Sasa tunapokuja kwenye swala hili la kula, imani lazima itetewe. Imani lazima ilindwe. Umeshajua kwamba vitu hivi ni matambiko, umeshajua vitu hivi ni makafara. Umepata wapi ujasiri wa kuwatengeneza watu wa Mungu kwamba waendelee kula vyakula ambavyo vimetolewa kwa miungu mingine?
kuwatia moyo waendelee.
Ngoja niwape andiko. Niwape andiko. Niwape tu andiko.
Tupe andiko.
Wakorinto wa kwanza ile sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema, au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafilaji na walawiti. Sasa nakuja kuangalia hapa waabudu sanamu. Biblia inasema msidanganyike. Mtu anayefanya matendo kama haya hawezi kuurithi ufalme wa Mungu. Unapojiunganisha ibada ambayo si ibada ya Mungu kwa kupitia vyakula, unaukosa ufalme wa Mungu kirahisi kabisa. Maana hata Biblia inazungumza, mtumishi wa Mungu Celsius alianza nayo katika ile kitabu cha Waebrania, habari za Esau. Inazungumza vizuri. Labda niseme vizuri hapo kwa sababu kuna wengine Biblia mnafungua siku tu ya nani?
Walishagombana nazo wakapeana talaka.
Walishagombana nazo. Anasema hivi, Waebrania ile sura ya 12 mstari wa 14 hadi wa 16. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Sasa anaanza kufafanua ule mstari wa 14, anafafanua mstari wa 15 na wa 16. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua watu wengi wakati wa unajisi kwa hilo. Maana yake anashughulikia swala la amani. Sasa katika swala la utakatifu anakuja tena mstari wa 19. Asiwepo mwasherati wala asiyemcha Mungu kama Esau aliyeuza urithi wake wa mzaliwa wa kwanza kwa ajili ya chakula kimoja.